Ambayo huyu bwana ambaye yuko kwa kiti ametufanyia.
Aliyekuwa waziri wa jinsia na mbunge wa Malindi Aisha Jumwa ameendelea kumkosoa gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro, akimtuhumu kwa kile anachosema kuwa ni mdhaifu wa usimamizi wa rasilimali za umma.
Kwa hakika hatuna sababu ya kumpa hata nukta moja baada ya 2027 August. Na malani ambira yendaye hara hospitali akashonosha kitende ni hani. Kuna mihaso kuria. Hana tabu haria hospitali hata viti ofika chuma na ambata bahakala waganga machereko. Ukalumwa kenda kwa muganga kuliko kwenda hospitali za hii serikali iliyo Kilifi. Mimi juzi nilishangaa akisema ya kwamba eti wakati ule wa gavana Kingi pale hospitali watu walikuwa wanakusanya milioni 130 kwa mwaka, lakini tangu ashike yeye hatamu ya uongozi watu pale hospitali hivi sasa wanakusanya milioni 800 kwa mwaka. Lakini nataka niseme ni ukweli, hata kama alikuwa anakusanya milioni 130 kwa mwaka, wala unapata mihaso ndio reka kupata. Vino yanakusanya milioni 800 zinagula mihaso hapo zinaingia mifukoni kwao. Maana kwa milioni 800 kala wale zinauya hospitali kugula mihaso, hospitali amezifanya kwanza ziko ghali, ziko sawa na private hospital. Ndio hebu sosho. Na kwa milioni 800 ambayo gona kakusanya, mbona sino kafuna mihaso na wakati wa gana mwenga na 30 wale hospitali zitele mihaso.
Akizungumza katika mkutano wa hadhara, Jumwa alihoji matumizi ya mapato yanayokusanywa katika hospitali ya Malindi. Kulingana na Gavana Mung'aro, hospitali hiyo ilikuwa ikikusanya shilingi milioni 130 kwa mwaka wakati wa utawala wa aliyekuwa gavana Amason Jeffah Kingi ambaye kwa sasa ni spika wa Seneti. Hata hivyo, amesema mapato hayo yameongezeka hadi shilingi bilioni 800 kwa mwaka chini ya utawala wake.
Jo anafambirazi anafambira kala mimi ndi mimi ivilize kitiri. Yani adzai atakafina nafasi kaheri. Ye mwana utamufunga mongoni hao ukifika cho kitabu kare ni pesa. Gonyo hike hike naye mwana mongoni kakuna muhalaye vivi kwa unaangwari hahano ende ukapimwe kuria kamone yuno enda mefi beuye hata mwana da. Vina maana jo. Ndio unaamba ile hospitali za kwa kwenda mihaso baiye. Kunaelewana watu wangu? Na gaga sima alemana masirimao zaidi ni sisi ni mama.
Jumwa sasa anauliza iwapo mapato hayo yameongezeka kwa kiwango hicho, kwa nini hospitali bado zinakabiliwa na uhaba wa dawa?
Hega no madzi nako gakuko kuno kwenu. Haho kapindi aliyokala ye Kingi werego madzi ganambola bila matatizo. Na gago madzi werego sini ganambola Baricho. Hata rero gachere ganambola ko Baricho. Vikara shida funa dziuza. Hano were ganambola kila kukicha vino kakuna nayo sosini hiyo mwenga ya madzi.
Aidha, amedai kuwa changamoto za upatikanaji wa maji na huduma za afya ndizo sababu kuu zitakazoweza kuwafanya wakazi wa Kilifi kufanya uamuzi wa kisiasa dhidi ya utawala wa sasa katika uchaguzi ujao.
Tabu mnamanya ni nani? Pesa natuwa kubanda bila wasiwasi. Karia ko Coast Water, karia kukwabako goma zinifuga gule, sinofuna tozwa madzi na ye kuko karia.
Kumbuka, hii ni Key TV Kenya na mimi nimekuwa mtayarishi na msimulizi wako Mwajenjewa Suleiman.
Ukiambani mwivi una makosa.